Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana, karibuni katika mwendelezo wa vipindi vyetu pendwa ambavyo tunavitoa katika chaneli hii ya Kanisa la saa 11. Kwa hivyo karibuni sana popote pale ulipo, ukiwa hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania. Karibuni sana tuweze kuendelea hapa kujifunza kwa pamoja. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Tunapokwenda katika majifunzo, tupige magoti tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru sana kwa upendo wako na rehema zako ambazo unaendelea kuzionyesha kwetu. Asante kwa kuwa umetupatia uzima na unaendelea kutupatia. Tunakushukuru sana. Tunapokwenda kujifunza neno lako kupitia mtumishi wako, tunaomba ututakase kwa damu yako iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Utusafishe ndani na nje kwa moto wa Roho Mtakatifu. Utupatie nguvu tuamke upya na kujua kwamba tupo katika nyakati za mwisho, tunapaswa kuamka kuliko tulivyoanza kuamini. Asante kwa kuwa utambariki mtazamaji na msikilizaji popote pale alipo, kwa yale ambayo Bwana tutakuwa tukijifunza. Pale ambapo hataweza kuelewa, tunaomba Yesu fungua akili yake aweze kuelewa na maandiko. Twaomba na kuamini ni katika jina lako Yesu Kristo, amina. Karibuni ndugu wapendwa katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na leo tutakuwa na kipindi bora kabisa, kipindi kizuri kabisa ambacho nimekipatia jina ambayo tunasema chuki kubwa ya shetani ni kafara ya Kristo mbinguni na duniani, yani hapa, yani pale msalabani. Chuki kubwa ya shetani ni kafara ya Kristo mbinguni na duniani au msalabani. Hiyo ndiyo chuki kubwa ya shetani, na ndiyo maana anapokuwa akichukia hataki watu waelewe mambo haya. Maana ameamua kutengeneza mafundisho, kwa mfano haya mafundisho la umoja mtakatifu, fundisho la uwili mtakatifu, fundisho la utatu mtakatifu. Kuna vitu amevichanganya pale ambavyo ukiangalia unaweza ukafikiri kwamba ni ukweli, kumbe ni uongo, ni uongo ambao umepakwa mafuta. Sasa tunaenda kuangalia mambo ambayo shetani atayafanya watu wasiyajue nyakati za mwisho wasipokuwa makini, na wengi watapotea kwa sababu ya kushindwa kufuatilia, na wanaposikia ujumbe ama kusikia nuru hawana hata, yani unakuta ni wachache sana ambao wanaguswa kufuatilia mambo, ni wachache sana ambao wanaguswa kufuatilia mambo.
Kama maandiko yanavyosema kwamba nyakati za mwisho Bwana atafunua kweli zake ziwe wazi. Sasa pale anapofunua zile kweli zake zinapokuwa wazi, watu wanabaki wanamangamanga, wanasema kwamba huu sio ukweli, huu ni uongo, huu ni nadharia za mtu fulani. Moja kwa moja ni kile kile ambacho nimekisema mwanzoni kwamba ni chuki kubwa ya shetani. Hataki watu mambo haya wayafahamu, na hata kama wakiyafahamu hataki wayafanyie kazi. Katika kitabu cha Warumi 8 fungu la 3 maandiko yanasema, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile vilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Hiyo ni Warumi 8 fungu la 3. Nitawaonyesha kwamba kwa nini shetani achukie hiyo kafara ya Kristo mbinguni. Anajua kwamba hapo ndipo kuna tiba. Tiba ya nini? Kuna tiba ya dhambi. Lakini pia kwa nini hata hii kafara iliyofanyika pale msalabani, kwa nini hata aanze kudhihaki, kufanya kila njama ili kwamba asulubiwe na nini? Moja kwa moja alijua kwamba pale ndio pa kumnasa, pale ndio pa kuweza kumdanganya, pa kuweza kumhadaa, pa kuweza kumjaribu akaweza kushindwa na majaribu. Yesu alijua kwamba pale ndio sehemu maalum ambapo anaweza akakamilisha mambo yake, lakini hilo halikuwezekana. Mwana wa Mungu aliendelea kumshikilia Mungu wake kwa imani na akaweza kushinda. Nataka nikwambie kuna chuki kubwa ya shetani katika kafara iliyofanyika mbinguni na hata iliyofanyika pale msalabani, lakini hasa hasa iliyofanyika mbinguni, kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, hataki ijulikane kabisa, hataki ijulikane kabisa. Katika kitabu cha Wafilipi, naomba turejee katika kitabu cha Wafilipi 2. Wafilipi 2, kitabu cha Wafilipi 2, Biblia Takatifu inasema hivi. Biblia Takatifu inasema hivi. Wafilipi, nitaanzia Wafilipi 2, nitaanzia fungu lile la 5. Anasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo la kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Hata mauti ya msalaba. Kutoka kule kuwa sawa na Mungu kuja kushuka na kuchukua umbo la mwanadamu, hiyo ilikuwa ni kafara, na hilo ilikuwa ni jambo la kumshangaza shetani, na alijua kwamba hapo ndipo mwanadamu atakuwa na amepewa fursa nyingine tena ya kuweza kutambua ya kwamba nani ambaye anamwabudu, kama ni Mungu wa mbinguni ama kama ni shetani mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kafara. Na mjumbe wa Mungu katika kitabu kile cha Tumaini la Vizazi Vyote, ngoja nikakusomee. Mjumbe wa Mungu katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote amezungumza jambo hili kwa akizungumzia swala hilo. Akizungumzia swala hilo, mjumbe wa Mungu alikuwa na haya ya kusema hapa. Yaani kutoka kule kuwa sawa na Mungu kushuka kuchukua umbo la kibinadamu. Unafikiri ilikuwa ni jambo dogo? Lilikuwa sio jambo dogo. Sasa hili shetani hataki lieleweke kwa watu. Mjumbe wa Mungu katika kitabu hiki cha Tumaini la Vizazi Vyote, kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ni sura ya kwanza, Mungu pamoja nasi. Mjumbe wa Mungu anasema hivi. Nitaanzia hapa katika ukurasa wa nitaanzia katika ukurasa wa 24. Anasema hivi: kwa kuwa Yesu alikuja kukaa nasi, tunajua kwamba Mungu anafahamu majaribu yetu. Mungu anafahamu majaribu yetu na anatuonea huruma katika shida zetu. Kila mwana na binti wa Adamu ajue kwamba Muumba wetu ni rafiki wa wenye dhambi.
Maana katika kila fundisho la neema, kila ahadi ya raha, kila tendo la upendo, kila mvuto wa kimbingu ulionyeshwa katika maisha ya Mwokozi alipokuwa duniani, na tunamuona Mungu pamoja nasi. Shetani huionyesha sheria ya Mungu ya upendo kama sheria ya ubinafsi. Yaani shetani sheria ya upendo wa Mungu anaionyesha kama sheria ya nini? Ya ubinafsi. Anaionyesha kama sheria ya ubinafsi, kama sheria ya ubinafsi. Anadai kwamba ni jambo lisilowezekana kwetu kuzitii. Anasukumia kwa Muumba lawama ya anguko la wazazi wetu wa kwanza pamoja na ole ambazo zingetokana na anguko hilo, akiwafanya watu wamuone Mungu kama mwasisi wa dhambi na masumbuko na kifo. Yesu alikuwa afunue uongo huo. Kwa hivyo Yesu alishuka kufunua uongo huo. Kwa hivyo kutoka kule kuwa sawa na Mungu kuja kuchukua umbo la mwanadamu ilikuwa ni kafara, na shetani hakupenda. Ndiyo maana hiyo kafara anaitafasiri vibaya. Anaitafasiri vibaya kwamba haina maana yoyote, ya kwamba eti Yesu alikufa, yani aliachilia ile hali, maana yake alikufa milele, maana yake alikoma kuwa katika ile hali ya kuwa sawa na Mungu milele, na leo anaendelea akiwa na umbo la kibinadamu, umbo la ubinadamu uliotukuzwa, yani Mungu mtu anaendelea kufanya kazi ya maombezi, wakiendelea kutuombea akiwa na asili ile ya kibinadamu. Hilo shetani halipendi na ataendelea kulichukia. Malaika wanasema ataendelea kulichukia, maana ni swala ambalo yeye halipendi. Maana likifundishwa makanisani, watu wataishi maisha matakatifu, watakuwa na hofu na kwamba watabidishwa na upendo wa Kristo, ya kwamba alifanya kitu cha thamani sana, kuacha ile enzi, kuacha fimbo ya kifarume, kuacha utukufu, kuacha koti la kifarume, kuacha yale mazingira ya kule kuwa sawa na Mungu na kushuka, kuacha yale mazingira ya kuwa katika kifua cha Baba na kushuka kutoa umbo letu la kibinadamu. Hilo shetani hakulipenda na hawezi akalipenda. Anasema hivi, Yesu alikuwa afunue uongo huo kama mmoja wetu alikuwa atupe kielelezo cha utii. Kwa ajili ya la hili alichukua asili yetu. Kwa nini alichukua asili yetu? Ili aweze kuwa kielelezo kwetu na ili tuweze kujifunza kwake, ili tuweze kujifunza kwake. Ilimpasa kufananishwa na ndugu zake, Waebrania 2:17. Ikiwa tungepaswa kukabili ni chochote ambacho Yesu hakukipita, basi hapo ndipo shetani angeueleza uwezo wa Mungu kama kitu kisichokidhi mahitaji. Kwa hiyo Yesu alijaribiwa katika mambo yote kama sisi, Waebrania 4:15. Alipitia kila jaribu ambalo linatuhusu. Linatuhusu. Anaendelea kusema, na hakutumia kwa ajili yake uwezo ambao hautolewi bure kwetu. Kama mwanadamu alikutana na jaribu na akashinda kwa nguvu alizopewa kutoka kwa Mungu. Anasema 48 Zaburi, kuyafanya mapenzi yako e Mungu wangu ndiyo furaha yangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu. Kadiri alivyotembea akitenda mema na kuwaponya wote waliokuwa wameathiriwa na shetani, aliwafunulia wazi wanadamu tabia ya sheria ya Mungu na akaonyesha asili ya utumishi wake. Maisha yake yanashuhudia kwamba inawezekana kwetu kuitii sheria ya Mungu, kitu ambacho katika mafundisho ya Utatu Mtakatifu, katika mafundisho ya Uwili Mtakatifu na Umoja Mtakatifu, shetani anawadanganya watu ya kwamba ule ubinadamu wa Kristo sio nafsi inayojitegemea. Na sasa Yesu alirejelea katika ile hali yake ya kwanza. Ni mafundisho ambayo yanakana kafara iliyofanyika mbinguni katika hema takatifu ya mbinguni. Yanakana kabisa ya kwamba Kristo aliacha, alimwaga, aliacha enzi, aliacha utukufu. Akiwa mwanadamu alizingwa na ubinadamu kama sisi tulivyo na tuzingwa. Alipokuwa Galilaya hakuwa Yudea, alipokuwa Yudea hakuwa Samaria. Kwa hiyo hiyo ni kafara, ni kafara, ni kafara. Lakini hiyo kafara shetani anaichukia na hataki wanawili waijue, hataki wana umoja waijue, hataki hata watatu waijue. Yaani kazi yake anataka kuchanganya changanya mambo, kuchanganya changanya mambo. Maandiko yanaendelea kusema hivi, Kwa wanadamu wake, niko pale pale Desire of Ages kurasa wa 24. Kwa wanadamu wake Kristo aliugusa wanadamu. Kwa uungu wake anakifikia kiti cha enzi cha Mungu. Kama mwana wa Adamu alitupatia kielelezo cha utii. Kama mwana wa Mungu anatupatia nguvu ya kutii. Alikuwa ni Kristo ambaye aliongea na Musa kutoka katika kichaka katika mlima wa Horebu, alisema mimi niko ambaye niko. Hivyo ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu, Kutoka 3:14. Hii ilikuwa ahadi ya kuikomboa Israeli. Kwa hiyo alipokuja katika kumuonekano wa wanadamu, alijitangaza kwamba yeye ni mimi niko, mtoto wa Bethlehemu, Mwokozi aliye mnyenyekevu na aliyejishusha, na ni Mungu aliyejidhihirisha katika mwili. Yaani Mungu aliye katika mwili, Mungu aliyejidhihirisha katika mwili. Wa Timotheo wa kwanza 3:16. Na kwetu amesema, mimi ndimi mchungaji mwema, mimi ni mkate wa uzima, mimi ndimi njia, kweli na uzima, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa kujishusha, kuchukua wanadamu, Kristo anafunua tabia iliyo kinyume cha tabia ya shetani, lakini bado alitembea katika njia ya hali ya chini zaidi na akajinyenyekeza. Kama kuhani mkuu awekae kando mavazi ya ukuu. Yesu aliweka kando mavazi ya ukuu. Anasema kama kuhani mkuu awekavyo kando mavazi ya ukuu na kuvaa nguo ya kawaida ya kuhani wa kawaida, ndivyo Kristo alivyochukua namna ya mtumwa akaitoa dhabihu. Yeye mwenyewe akiwa kuhani na yeye mwenyewe akiwa kafara ya dhabihu. Alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Kwa hiyo Kristo ametupatia nguvu ya kuweza kushinda. Manake amejitoa kafara, ametoa kafara Roho wake Mtakatifu ili tupate ushindi wa dhambi, tupate tiba ya dhambi. Na hiyo ndio kafara iliyofanyika mbinguni. Yesu akaacha ile hali ya kule kuwa sawa na Mungu, ya kwamba akasema sio kitu cha kuendelea kushikamana nacho, akatoa namna ya mtumwa, akaja akiwa na umbo la mwanadamu. Katika kitabu cha Yohana 2:14 maandiko yanasema kama watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yu haja, hata sasa wapinga Kristo ni wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Nani aliye muongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu Kristo, Yesu ni Kristo? Yeye ndiye aliye muongo. Anayekana kwamba Yesu ni Kristo, huyo ni muongo, huyo ndiye mpinga Kristo. Yeye amkanaye Baba na anayemkana Mwana pia. Waraka wa pili wa Yohana 2:20 na 22. Na kila roho isiyokiri Yesu isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmeisikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Hiyo roho ya mpinga Kristo ipo, na mpinga Kristo ameeneza mafundisho yake ya kuzimu ndani ya makanisa. Kwa hiyo watu wasipokuwa makini watachotwa, maana mafundisho sasa hivi ni mengi, mafundisho ni mengi, na mafundisho mengi yanatoka kwa yule muovu. Mafundisho mengi hutoka kwa yule muovu, na ni njama za mpinga Kristo watu waaminishwe mafundisho ya kipagani, na wakiamini kweli huo ndio ukweli, lakini ni uongo kujumlisha uongo. Kwa hiyo kama nilivyowaambia ya kwamba shetani ana chuki kubwa, na ni chuki kubwa. Soma sema chuki kubwa ya shetani ni kafara ya Kristo mbinguni na duniani, yani ama pale msalabani. Masomo haya yanapokuwa yakifundishwa, hii kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, Kristo kuchukua hali yetu ya kibinadamu inamchanganya shetani na anachanganyikiwa. Anasema hawa watu mbona waelewe mambo haya? Kwa nini waelewe mambo haya? Angalau hata wasiyaelewe kabisa ingekuwa ni bora na ningepata faida. Lakini watu wanaanza kuyaelewa, na wanapoanza kupata picha watu wataamka. Kwa hiyo nataka nikwambie shetani hatapenda, hapendi kabisa masomo haya yafundishwe ama yahubiriwe katika makanisa. Anaendelea kusema hivi katika kitabu cha Malaki 4:6, anasema hivi, naye ataigeuza. Ngoja nianzie Malaki 3 fungu la Malaki 3 fungu la kwanza. Angalieni na mtuma mjumbe wangu Naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Mjumbe wa agano ni nani? Mjumbe wa agano ni yule anayekuja anaweka wazi kafara ya Kristo iliyofanyika mbinguni na kafara ya Kristo iliyofanyika hapa duniani, umuhimu wa kafara zile mbili, umuhimu wa kafara iliyofanyika mbinguni, umuhimu wa kafara iliyofanyika pale hapa duniani, yani pale msalabani. Zote hizo yatawekwa wazi. Huyu mjumbe wa agano anakuja na ujumbe wa kuamsha watu na kuambia kwamba jamani, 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 tutafakari upendo wa Kristo. Hebu upendo wa Kristo tubidishe na tuone kwamba tuna haja ya kila mtu kuangalia na kuweza kujua kwamba ni kwa namna gani tutaweza kushinda dhambi. Na sasa hapa Malaki 3 imetuambia kwamba anakuja mjumbe wa agano kuweka mambo vizuri. 4:6 Malaki anasema naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Katika Gospel Workers ukurasa wa 315 paragrafu ya pili, mjumbe wa Mungu anasema, mjumbe wa Mungu anasema hivi: kafara ya Kristo kama upatanisho kwa dhambi ni ukweli mkuu ambao kuzunguka huo ukweli zingine zote hukutana. Yaani ukisikia masomo sijui ya Sabato, sijui masomo sijui ya unabii, sijui masomo ya nini, yote yanakutana hapo. Anasema hakuna kweli kuu kama kafara ya Kristo kama upatanisho kwa dhambi. Ni ukweli mkuu ambao kuzunguka huo kweli zingine zote hukutana ili kufahamika vema zaidi na kuthaminiwa. Kila ukweli katika neno la Mungu kutoka mwanzo mpaka Ufunuo lazima kujifunzwa katika nuru inayotiririka kutoka kwenye wokovu wa ukombozi. Kwa hiyo ukiona ukweli ambao unaujifunza kila siku hauendi moja kwa moja, yani msingi wake hauko pale kwenye mambo ya ukombozi na mambo ya haya ya kafara, ujue bado hakuna asubuhi pale. Na makanisa mengi wana matengenezo wengi hawataki kugusia mambo ya kafara. Kwa nini? Kwa nini mambo haya ya kafara hayapendi kugusiwa sana? Shida ni nini? Shetani hayapendi, na anajua yakifundishwa yataleta uamsho wa ajabu sana katika makanisa, yataleta uamsho wa ajabu sana katika madhehebu, watu watatetemeka, magorofa yataanguka, watu watasema ni nini hiki? Maana masomo haya ni masomo ambayo yanaamsha watu watoke usingizini na wajue kwamba ulimwengu umefika wapi, watu wafanye matengenezo, wamrejee Mungu wa kweli. Maana huyu ni mjumbe wa agano na kuja kutengeneza njia. Anapotumwa anatuma ili watu watambue kafara ya mbinguni na umuhimu wake. Kafara ya mbinguni na umuhimu wake, lakini pia ya hapa msalabani. Lazima kujifunza katika nuru iliyotiririka kutoka kwenye msalaba wa Kalvari. Ninaleta mbele ya yenu mnara mkuu. Huyu ni mjumbe wa Mungu anasema, ninaleta mbele yenu mnara mkuu wa juu kabisa wa rehema na uwisho, wokovu na ukombozi. Mwana wa Mungu aliyeinuliwa msalabani. Huu ndio unapaswa kuwa msingi wa kila hubiri linalotolewa na kwa wachungaji. Lakini je, huo ndio msingi? Watu wametazamia tu pale msalabani, hawajaambiwa pia kuna kafara nyingine ilifanyika mbinguni ya Yesu kuacha enzi, kuacha utukufu, kuacha koti lake la kifalme na kushuka kwa namna ya mtumwa akichukua umbo la kibinadamu. Hiyo ni kafara ya kwanza ilifanyika mbinguni katika hema takatifu mbinguni. Anasema mwana wa Mungu alichinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kafara hiyo haipendwi na inachukiwa sana. Hiyo utaipata katika Gospel Workers ukurasa wa 315 paragrafu ya pili. Katika pia SDA Bible Commentary ya saba iliyoandikwa ndio Bible Commentary ya 7 ukurasa wa 904 aya ya 10. Narudia tena, Bible Commentary ya 7 ukurasa wa 904 aya ya 10, mjumbe wa Mungu anasema Mungu katika mwili, Mungu katika mwili. Ubinadamu wa Kristo ni mnyororo wa dhahabu ili kumkomboa mwanadamu Kristo alikuwa mtii mpaka mauti, naam, mauti ya msalaba. Ubinadamu wa mwana wa Mungu ni kila kitu kwetu. Ubinadamu wa mwana wa Mungu ni kila kitu kwetu. Is everything to us, for us. Anasema ni kila kitu kwetu, ni mnyororo ulioungwa wa dhahabu unaofunga nafsi zetu kwa Kristo na kupitia kwa Kristo kwa Mungu. Hii ndiyo linapaswa kuwa somo letu. Kristo alikuwa mwanadamu halisi na alitoa uthibitisho wa ubinadamu wake kwa kuwa mwanadamu, na alikuwa Mungu katika mwili. Alikuwa Mungu katika mwili. Kwa lugha nyingine, Mungu mtu, Mungu mwanadamu, mwana wa Mungu katika upeo mpya. Alikuwa Mungu mwanadamu. Hivi jamani wapendwa, mambo haya kweli. Na nabii anasema kwamba nabii kwamba hili ndilo linapaswa kuwa somo letu. Hii sio somo, mambo haya ya ukombozi ndiyo kiini. Sasa kama tunapokuwa tukiyafundisha watu wanachukia, wanasema mafundisho gani haya, sijui vitu gani hivi, mnatufundisha vitu gani hivi. Watu mnataka tufundishe nini? Maandiko yanasema natakiwa watu wajifunze mambo haya na waelewe yameanzaje na waelewe nini chanzo, wajifunze na waweze kuelewa. Mnataka tufundishe nini? Niulize, mnataka tufundishe nini wakati tumeambia wachungaji masomo yetu makubwa nitakiwa yawe haya hapa? Maana ndiyo yanatupeleka tujue upendo wa Kristo kwetu. Na leo nikifundisha habari ya Sabato, unaposikia watu wanavunja Sabato, unaposikia watu wanazinizini, unaposikia watu wanaibaiba, unaposikia watu sijui ni nini, ujue shida ni moja. Watu bado wanapenda tu zambi zambi, bado hawajabibishwa na upendo wa Kristo, bado hawajamjifunza Yesu kwa kweli kweli, bado hawajamjua sana mwana wa Mungu. Watu wakimjua sana mwana wa Mungu wataishi maisha matakatifu, watakoma kutenda dhambi, jamani. Lakini kwa nini masomo haya hayapendwi? Niyo mpango wa shetani. Anasema chuki kubwa ya shetani ni kafara ya Kristo mbinguni na duniani, yani pale msalabani. Kwa Musia alitakiwa kuwa sawa na Mungu ili kupatanisha kwa ajili ya uvunjaji wowote katika sheria ya Mungu. Ni Mungu tu anayeweza kupatanisha kwa ajili ya uvunjaji wowote katika agano lake. Ellen White anasema kuwa mwana na baba walitoa sheria pale Sinai. Mambo haya yanachukiwa na shetani. Ni dhahiri kwamba mambo haya yanachukiwa na shetani, na yana kusudi kuu la chuki ya shetani ni kuzaliwa katika sura nyingine, katika patakatifu na upatanisho. Shetani hayapendi na anayachukia sana. Upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu kupitia mwana wa Mungu. Kwamba shetani pasipo hali ya vita amesababisha Ukristo uliozoeleka na ambao umeanguka kuamini kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu ni la kweli, fundisho la Uwili Mtakatifu ni la kweli, fundisho la Umoja Mtakatifu ni la kweli. Shetani amewaaminisha watu hivyo, na watu wanapotea kwa kutoyajua maandiko. Swala muhimu zaidi katika Ukristo wote ni kwamba Bwana anataka ni kwamba Wakristo wafundishwe masomo haya kwa undani zaidi, waweze kuyaelewa. Waweze kuyaelewa. Maana masomo haya ndiyo ambayo tunasema tutajifunza, tutakuwa tukijifunza masomo haya katika zama zisizokoma za milele. Na ndiyo maana Mungu anatamani masomo haya yafundishwe. Wanaoamini ama wanaoamini mafundisho ya hasa fundisho hili kubwa la mpinga Kristo, fundisho kuu kabisa na ambao mafundisho yote yamejengwa hapo, fundisho la Utatu Mtakatifu, chukizo kuu zaidi la yote dhidi ya Mungu na onyo kamili dhidi yake ni ishara ya mjumbe wa agano ambaye Mungu anamtuma wakati wa mwisho ili kuigeuza mioyo ya watu kwa Mungu katika kiwango cha juu kabisa. Na kwa sababu ya utambuzi wao wa juu wa kafara kamili iliyofanywa kwa niaba ya mwanadamu, kwamba kabla ya mioyo ya wanadamu kugeuzwa katika upendo kwa wanadamu wenzao, lazima kwanza igeuzwe kwa Mungu. Msalaba ni awamu moja tu ya upatanisho ulioanza katika patakatifu pa mbinguni. Upatanisho umeanza katika patakatifu pa mbinguni pale Yesu alipotoka katika kifua cha Baba. Nini maana ya kutoka katika kifua cha Baba? Ni kuzaliwa katika sura nyingine, yani kuwa katika umbo ambalo anaweza kaishi na viumbe aliowaumba kwa kuwashiana nao bila kuwadhuru pale ambapo wataingia katika hali ya dhambi. Maana Mungu na Kristo waliona hatari ya dhambi na waliona dhambi huko mbele, mpango ukafanywa kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu. Kwa hivyo mwana wa Mungu akadhaliwa katika sura nyingine, akawa katika hali ya nalidhaliwa, ili kwamba hata anapoumba anaumba, lakini anaufanya uumbaji akitekeleza mapenzi ya Baba yake, si mapenzi yake. Kwa hiyo ni mpango uliowekwa toka zamani. Hiyo ni kafara, Kristo kuacha yale mazingira ya kuwa sawa na Mungu na kuwa katika mipaka fulani katika hali yake, kuwa katika hali ya mipaka fulani, kutokujua yote, kutokuwa kila mahali, kutokuwa na enzi zote, kufikwa na mauti. Hizo ni hali ambazo amekutana nazo. Kwa sababu gani? Ni emergency, yani ni dharura imebidi ifanyike hilo. Kwa sababu gani? Asingeweza kuja na ile hali yake ya kuwa sawa na Mungu alafu tukabaki salama, tungeteketea. Kwa hiyo wapendwa, hebu Mungu afungue macho na tuweze kuyafahamu mambo haya. Bwana atufungue macho tuweze kufahamu mambo haya. Kwa hiyo kafara ya pale msalabani ni awamu moja tu ya upatanisho ulioanza katika patakatifu pa mbinguni, na kwamba ulihusisha uungu wa Musia na hali kadhalika ubinadamu wa Kristo ili kufanyiza zawadi njema ya juu ambayo mbingu zingepata kutoa, yani zawadi ya asili ya kimungu, Roho Mtakatifu wa mwana wa Mungu ambaye anatuwezesha sisi kushinda dhambi zote zinazojulikana. Warumi 1 fungu la 5. Nitasoma katika Warumi 1 fungu la 5. Biblia Takatifu katika Warumi 1:5 inasema hivi. Anasema, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Kwa hiyo tulipokea neema. Neema ni nini? Roho Mtakatifu. Neema ni nini? Roho Mtakatifu, yani uzima wa Kristo. Lakini pia Petro wa pili 1 fungu la 4, Biblia Takatifu inasema katika Petro wa pili 1 fungu la 4, Biblia inasema hivi: kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni. Petro wa pili 1 fungu la 4, samahani, anasema tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Kwa hiyo dawa ya dhambi ama tiba ya dhambi ni kafara iliyofanyika mbinguni, inatupatia ushindi wa dhambi, maana tunapatiwa nguvu ya kuweza kushinda dhambi. Ndiyo maana hiyo chuki shetani anayo kwa habari ya hayo mafundisho, hataki hata yaeleweke, kwa sababu anajua yakieleweka dunia itatikisika. Anajua yakieleweka dunia itatikisika. Dunia itatikisika na watu watakuwa na mapambano ya kuweza kushinda dhambi. Na lengo la Mungu ni kwamba watu wake waendelee kujifunza masomo haya ili kwamba waweze kupata mabadiliko, waweze kupata badiliko katika maisha yao. Hilo ndio lengo la Mungu. Lakini cha kushangaza ni kwamba shetani anajaribu kila siku. Kila siku anachokifanya anajaribu watu kuwaweka Matumaini bandia. Na wengi wengi watachotwa. Wengi watachotwa na uongo wa shetani ambao atauleta kwao. Naomba nikusomee hapa katika kitabu hiki uone ni kwa nini shetani anafanya masomo haya yasipendwe na hata ukiyafundisha watu wanachukia. Ni kwa sababu yanatupatia tiba. Naomba nikusomee hapa katika kitabu hiki cha Review and Herald ya Mei 19 ya mwaka 1904 ukurasa wa 42, nabii anasema hivi: ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unafanywa kuwa safi. Kupitia Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kiungu, ya kimungu. Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu kushinda tabia za kurithi na mazoea ya uovu na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa. Na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa. Na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa. Umeona alivyotuambia, ametupatia Roho wake. Sasa unafikiri kama amefanya hiyo kafara ya mbinguni ya kutoa roho wake ama kutoa uzima ama kuachia uzima wake, unafikiri shetani ataipenda hiyo? Lakini pia katika kitabu cha Manuscript Release ukurasa wa 409 ya 12 anasema hivi: mshahara wa dhambi ni mauti ya milele. Mshahara wa dhambi ni mauti ya milele. Anasema giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi. Giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi. Narudia tena, giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka msalabani. Kristo aliinamisha kichwa chake na kukata roho kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, yani incarnation. Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Narudia tena, kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, yani incarnation, alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Kwa hiyo kitendo cha kuzaliwa katika sura nyingine kilikuwa ni kiwango cha kafara. Kwa hiyo ni kafara moja ambayo ya kwanza iliyofanyika mbinguni. Amezaliwa katika sura nyingine, incarnation. Amekuwa mzaliwa wa kwanza. Amekuwa katika hali ya nalidhaliwa. Hiyo ni incarnation. Kwa hiyo Mithali 8 inazungumzia habari za incarnation, kuwa nalidhaliwa. Maana yake ni kitendo kilikuwa imefikia hatua ya kafara, lakini sio mkombozi. Amekuja kufikia hatua ya mkombozi pale katika kafara ya pale msalabani, kafara ya pili aliposema imekwisha, imekwisha. Lakini hiyo tuipata katika Manuscript Release ya 12 ya 409. Lakini pia katika Selected Messages, yani jumbe zilizochaguliwa, kitabu cha pili ukurasa wa 185, nabii anasema hivi: kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo lilikuwa ni tendo la kujikana nafsi, yani ilikuwa ni dhabihu, ilikuwa ni kafara. Utukufu wa juu zaidi wa upendo wa Mungu kwa mwanadamu ulidhihirishwa katika kafara ya mwanawe wa pekee ambaye alikuwa ni mung'ao wa utukufu na chapa ya nafsi yake. Hii ndiyo siri kuu ya utauwa. Ni fursa na wajibu wa kila anayedai kuwa mfuasi wa Kristo kuwa na nia ya Kristo. Bila kujikana nafsi na kubeba msalaba, hatuwezi kuwa wanafunzi wake. Sasa hapa tunataka tujue kitu kimoja hapa, ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti ya nini? Ya milele, kama ambavyo Warumi 6 inasema. Ni namna gani Kristo angefanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi? Roho wake Mtakatifu ama nafsi ya uzima wake na uzima wa nafsi yake dhabihu kwa dhambi? Jibu ni kwamba ni kitendo cha kutoka katika ile mazingira ya kuwa sawa na Mungu, ama kutoka kwenye ile mazingira ya katika kifua cha baba yake, yaani yale mazingira ya kujua yote, kuwa kila mahali, kuwa na enzi zote, yani kuwa ile mazingira ya roho ya roho moja ya milele, ndiyo ilikuwa ni kafara kubwa sana. Anasema kwa roho wa milele Kristo alitoa nafsi yake. Kusoma Waebrania ile Waebrania 9. Kwa hiyo wapendwa watu wa Mungu, lazima tufahamu mambo haya kwamba yana uzito ndani yake, tuweze kuyafanyia kazi na kuchukua hatua. Kazi yetu katika nyakati za mwisho, tunafanya kazi ya mjumbe wa agano. Yaani katika Malaki 3 fungu la kwanza, nabii aliona kwamba Mungu atatuma mjumbe wa agano, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnaye mtafuta atasema atalijilia hekalu lake ghafla, na yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Anakuja kufanya nini? Katika Malaki 4 anasema kugeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao. Bwana aweze kuwabariki sana kwa kusikiza somo hili. Somo linasema chuki kubwa ya shetani ni kafara ya Kristo mbinguni na duniani, yani msalabani. Leo tupo sehemu ya kwanza na wakati mwingine tutaingia sehemu ya pili. Bwana akubariki sana na usiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike. Bwana akubariki sana. Pige magoti tuombe kwa ajili ya kufunga somo letu. Asante Baba kwa kuwa umetufundisha na unaendelea kutufundisha. Maana ni mpango wako tujue mambo haya tukiwa duniani, lakini pia tutayafahamu zaidi tukifika mbinguni. Asante kwa kuwa utaendelea kututakasa na kuendelea kutulinda na kutuongoza, ni katika jina lako Yesu. Amina. Barikiwa sana.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari.
Watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.